صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا، السادة العلماء، wazee zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ويقول أيضا: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العلي العظيم. Leo tumeingia katika al-lailatul ula min shahri Muharram. Jana nilizungumzia maingilio ya mihadhara ambayo tutaizungumzia katika siku hizi tutakazokuwa pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilizungumzia kimsingi kitu kinachomtofautisha mwanadamu na wengine katika walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukakubaliana kwamba mwanadamu amepata utukufu na amepatiwa karama kwa sababu ya kitu kinachoitwa akili, al-aql. Na tukazungumzia kwamba akili ni chombo cha kufikiri, na kuwepo kwa akili peke yake hakumfanyi mwanadamu kuwa bora ikiwa hataitumia ile akili. Na nikazungumzia kuhusu kufikiri ni nini, mpaka tukafika kwenye kwamba mwanadamu au jamii ya wanadamu yahitajia thakafa, fikra, mkusanyiko maalumu wa fikra ambao utaweza kuongoza maisha yake. Na nikasema kwamba majlis kama hizi za Ashuraa ni moja katika minasaba ya kimsingi inayotarajiwa kujenga thakafa hiyo inaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Leo nataka kuja upande mwingine kuunganisha na haya aya nilizozisoma kabla na jana nilizisoma. Ya kwanza nimeisoma iko katika Suratu Luqman. Ya pili ni aya ziko katika Suratu Ibrahim. Luqman ni aya ya 20. Katika Suratu Ibrahim ni aya ya 31 mpaka 34. Ni mfano hizi aya Na zipo nyingi sana katika Qur'ani kama hizi, zote zinazungumzia na kumkumbusha mwanadamu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha, ambapo ukiangalia katika suratu Ibrahim Mwenyezi Mungu amezihisabu baadhi ya hizi neema, mwisho akafika akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mkijaribu kukaa kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Kama kutufahamisha ni nyingi sana na ni pana sana. Lakini upande mwingine utazipata aya za Qur'ani za tueleza neema kama hizi nilizozisoma. Nimetutajia mito, usiku, mtana, bahari, kila kitu. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu. Kuna na aya nyingine zinatuambia sisi sio tu kuzitaja neema za Mwenyezi Mungu, bali kunatakikana kitu wanachokiita maulama amaliyatul istihdhar, istihdharu ni'am, saa zote kuzihudhurisha neema za Mwenyezi Mungu katika fikra zetu. Napenda sana tuunganishe. Jana tumefika kwenye umuhimu wa fikra zinazomuongoza mwanadamu. Moja katika fikra anayoitaka Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni istihdharu ni'amihi ta'ala. Saa zote kuwe kwa pita katika akili yako neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta mara 8 katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelirudia hili neno, wadhkuru ni'matallahi alaykum, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha juu yenu. Mara 8 ameirudia jumla hii. Mara tatu nyingine, sio hizi 8, Mwenyezi Mungu amerudia tena akitwambia udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Kule ametuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum, hapa atuambia udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. 3 na 8, mara 11 katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asisitiza istihdharu ni'amihi, kuzihudhurisha neema zake mara kwa mara na kuzikumbuka. Mbali zile aya zilizokuja kuzitaja neema ni zipi, ambazo ni mamia ya aya tukitaka kuzileta. Suala la kimsingi, lengo na shabaha anayoitaka kwetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tendo hili la kuzihudhurisha neema zake mara kwa mara, ni nini kinachotakikana? Ni mujarradu istidhkar, ni mujarradu istihdhar, ni kuzikumbuka tu kwamba mimi Mungu kanipa afya, mimi Mungu akanipa mato, mimi Mungu kanipa masikio, mimi Mungu kanipa akili, mimi Mungu akanipa mali, mimi Mungu akanipa watoto. Basi kuzitaja tu na kuzikumbuka, lengo ni hii? La. Kinachokusudiwa ni mambo mawili katika tunapofanya tendo la kuzikumbuka neema alizotupa Mwenyezi Mungu, yatakikana tuwe na mambo mawili. Kwanza, siku zote tabia ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu ambao ana ubinadamu kamili katika utu wake, anapokumbuka neema inampeleka moja kwa moja kwa Mun'im. Kipata neema yoyote, hata kwa mwanadamu mwenzako yoyote atakaye kukutendea wema akakupa neema fulani, ulikuwa una shida ya pesa akakupa pesa, ulikuwa una shida ya kitu akakupatia kitu, ulikuwa una shida ya kifikra akakupatia fikra, almuhim akakufanyia ihsan.
Siku yoyote utakapokuikumbuka ihsani ile, siku yoyote utakapokuiona tu neema ile mbele ya macho yako, istihdharu hadhihi ni'ma yastalzimu istihdhara almun'im. Automatic akili itakwenda kumkumbuka aliyekupa, aliyekuneemesha. Huwezi kumsahau maadamu neema ziko mbele ya macho yako. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anapotutaka sisi kutuambia udhkuru ni'matallahi alaykum mara kwa mara, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ni kutaka tumkumbuke yeye mara kwa mara. Na hili ndio maulamai wa ilmu al-aqaid wanaiita luzumu shukril mun'im. Ukikumbuka neema utamkumbuka aliyekuneemesha. Ukimkumbuka aliyekuneemesha, ubinadamu wako utakupeleka kwenda kumshukuru. Na akiwa ni mwanadamu kama wewe utamwambia shukran, utamwambia mimi siwezi kukusahau wewe, wewe ndio ulioniokoa siku fulani, wewe ndio siku watu walionisahau, wewe ndio ulinikumbuka. Mungu utamfanyaje? Mungu kumshukuru ni kuendelea kumwabudu na kuendelea kuzilinda neema zake na kuzitumia katika maeneo ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni lengo la kwanza. Lengo la pili, na hapa ndipo ninapopataka mimi zaidi, Mungu anapokwambia zikumbuke neema zake, anataka wewe saa zote uwe ni multafit. Zile neema jana niliwaambia ni furas, ni fursa, ni opportunities Mungu amekupa. Sasa siku zote wewe ukizikumbuka zile fursa na kuziona, utapata msukumo wa kwenda kuzifanya nini? Kuzitumia fursa kama zile. Ni wengi katika sisi fursa ziko mbele ya macho yetu na zimetuzunguka katika mazingira yetu, lakini hatuzioni, la naltafitu ilaiha, na tunaweza tukalalamika. Leo kwaweza kuwa kuna vijana kadhaa hapa jijini Dar es Salaam wanasema kuna tatizo la ajira, hakuna kazi, na pengine kazi zimetuzunguka katika kila maeneo. Ni zile fursa na ile fikra ya ubunifu ya kuweza kuziona fursa kama zile na kuzibadilisha, kuzifanya ni neema, tukaneemeka nazo tukashindwa kuziona. Kwani petroli ilikuweko katika ardhi kutoka Mungu alipoumba ardhi. Chuma kilikuweko katika ardhi kutoka Mungu alipoumba ardhi. Madini yalikuwepo katika ardhi kutoka Mungu alipoumba nini? Ardhi. Na resources nyingi. Lakini tulichelewa sisi kuzitumia aya za Qur'ani zilizotuambia sisi tembeeni katika ardhi, someni ardhi, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Tulichelewa. Wakaja wasokuwa sisi wakaziona zile fursa, wakaziona zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakazitumia, wakafika mahali ambapo sisi hatuwezi kufika. Wao walipofika pale walipofika, haimaanishi kwamba akili yao ni bora kuliko akili yetu. Haimaanishi kwamba uwezo wao wa kufikiri ni bora kuliko uwezo wetu. Tatizo tu ni lile alilotuambia Maulana Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika wasia wake mrefu alipotuambia, jilazimisheni na Qur'an, Musikubali wasiokuwa nyinyi waitumie Qur'ani kabla yenu nyinyi. Sikilizeni sana maneno ya Amir al-Mu'minin. La yasbiqannakum, asiwatangulie nyinyi kwenda kuitumia Qur'ani asiyekuwa nyinyi kabla ya nyinyi. Sasa wewe jiulize, asiyekuwa sisi, yani asiyekuwa Muislamu, ataitumiaje Qur'ani? Atakwenda kuitumia kutiba alaikumus siyamu? Atakwenda kuitumia aqimu salata? Atakwenda kuitumia walillahi ala nnasi hijjul baiti? Haa. Ilikuwa Amirul Mu'minin hakusudii kuitumia Qur'ani katika upande wake wa mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu. Bila shaka asiyekuwa Muislamu hana uhusiano na Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyekuwa Muislamu ataitumia Qur'ani mbele yetu kwa kuswali. Hakuna asiyekuwa Muislamu ataitumia Qur'ani mbele yetu kwa kufunga. Ataitumia kwa nini? Ataitumia mbele yetu wakati Mwenyezi Mungu alipotuambia famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ataitumia Qur'ani katika ile kul siru fil ardhi fandhuru. Ataitumia Qur'ani katika haya tulioambiwa sisi. Yeye ndio aliyokwenda mbele kuyasoma majabali. Yeye ndiyo alikwenda mbele akaisoma bahari na viumbe vilioko baharini. Yeye ndiyo aliyokwenda mbele akaisoma mbingu na mambo yaliyoko mbinguni mpaka akafika mwezini. Yeye nenda mpaka mwisho. Kwa hivyo yeye amekwenda katika maeneo ambayo Qur'ani ishatuambia sisi twende kabla yetu. Fursa zilikuweko lakini hatukuzitumia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuisomeni aya ya Sura Ibrahim aliponena Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Mungu ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai maa, akateremsha mvua katika mbingu. Fa akhraja bihi minath thamarat, ikatoa mimea. Rizqan lakum. Leo mfano Tanzania tuna mito mingapi? Tunaitumia inavyotakikana mito kama hii ya maji? Katika ukulima, katika uzalishaji umeme, katika endelea mpaka mwisho. Zipo mbele yetu. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamri. Atueleza mambo ya kanuni za upepo unavovuma na bahari na majahazi yanavyotembea kupitia upepo ule. Wasakhara lakumul anhar, akawaletea mito. Wasakhara lakumush shamsa wal qamar. Jua. Unaweza kusema jua litatufaidisha nini? Latoka asubuhi na laenda zake magharibi. Leo alotuletea solar system ni nani? Sisi twalitumia jua kuanika nguo zetu tu zikauke, sio? Ukifua nguo ili zipate jua zikauke. Lakini yule alokaa akausoma ule mwangaza unaotoka kwa jua, akaupekua, akafanya utafiti, akajua kwamba ndani ya mwangaza huu kuna neema nyingi na bado zitaendelea kugunduliwa neema. Mmoja akaona kwamba mimi naweza kuutumia huu kuzalisha umeme ambao utajenga civilization ya nani? Ya mwanadamu. Ni nani aliyekwenda mbele kwenye mambo haya? Waja'ala wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamar wasakhara lakum al-layla wan-nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na amewapatia kila mnachomuomba, kila mlichomuomba. Kisha atuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkikaa kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Lakini haya yanasema innal insana la dhalumun kafar. Napenda kidogo tutulieni katika kuifasiri Qur'ani, japokuwa vitu vingine vya kielimu, lakini vina hisabu kubwa sana. Hapa Mungu ametumia sifa mbili kumsifu mwanadamu huyu aliyempa hizi neema. Sifa ya kwanza amemuita dhalumun, sifa ya pili amemuita nani? Kafar. Kafar hapa si maana ya kafir. Kafar hapa ni maana kufranu ni'am. Yani nimesema Mungu atakauzikumbuke neema zake kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ukizikumbuka neema utamkumbuka nani? Mun'im, utakwenda kumshukuru. Ukitozikumbuka neema utamshukuru?
Kwa hivyo ndio maana ya kufrani. Kwa hivyo kafari, yani yeye hazitambui na kuona kwamba neema hizi. Kama leo wale waloziona neema pia wana tatizo, wasiokuwa sisi, wanazitumia lakini hawataki kumkubali alozileta neema zile. Wao wameingia katika safu ya nani? Ya kafar. Na sisi ni dhalumu, tunajidhulumu nafsi zetu. Ni kama mgonjwa ana ugonjwa, dawa iko juu ya meza, hataki kuteremka kwenda kuitumia dawa ile. Huyu ni dhalumun li nafsihi. Mto wa maji unapita mbele yako, ardhi mzuri ya kilimo, wewe unaketi kwamba sisi tunakufa njaa. Ni dhalumun li nafsihi. Ndio ile man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yoyote anayefanya wema anajifanyia mwenyewe nafsi yake, na anayefanya mabaya anajifanyia mwenyewe nafsi yake. Na Mungu hamdhulumu mtu, sisi tunajidhulumu wenyewe. Sasa hapa ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotukariria wadhkuru ni'matallahi alaikum, lengo mumshukuru Mungu, pili muzitumie hizi fursa. Lakini min alasaf mara nyingi hatuzioni. Twende katika suratu Yusuf aya ya 105. Tazameni vizuri hii aya. Mwenyezi Mungu atuambia waka ayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ni aya ngapi? Na hii katika lugha ya Kiarabu inamaanisha nyingi sana. Wakaayin min ayatin, ni aya ngapi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi samawati, ziliopo mbinguni, wal ardhi, na ziliopo ardhini, yamuruna alaiha, tunazipita kila asubuhi, tunakwenda huku tukirudi huku, wa hum anha mu'ridhun, na sisi hatuzioni. Yani ni fursa ngapi ziko mbele ya macho yetu, ni neema ngapi ziko mbele ya macho yetu, lakini tunazipita hatuzioni. Aja mtu kutoka kando, mgeni huko, aja achukua. Tizama leo nchi za Afrika kwa jumla ni nchi tajiri, ni nchi tajiri. Leo Waafrika si watu ulimwenguni kukaa kupangiwa na Umoja wa Mataifa kila mwaka watatengewa pesa ngapi za kusaidiwa. Si watu hawa. Patroli iliyoko Afrika ni nyingi sana, dhahabu iliyoko Afrika ni nyingi sana, almasi iliyoko Afrika ni nyingi. Endelea kilimo, kila leo si mahali kwamba kila wakati wa kutangazwa njaa kunatangazwa wanaokufa wengi ni wapi? Afrika. Tatizo liko wapi? Na masadiri, resources zote za utajiri za ulimwenguni ziko wapi? Ziko kwetu. Lakini tuko katika ile wakaayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Na hapa ndipo nataka kufika ndugu zangu. Siri ya kuendelea mtu au jamii, na hii ni nasaha kwangu na kwa kwenu nyinyi ndugu zangu. Siri ya kuendelea mtu au jamii haipo kwamba huyu amepata fursa mimi sikupata fursa. Ipo kwenye huyu ameitumia fursa aliyoipata, mimi sikuitumia. Na hii ni mentality tunataka tuibadilishe. Kila mwanadamu katika sisi Mwenyezi Mungu amempa fursa. Si lazima zangu ziwe kama zako, si lazima tufanane katika kila kitu, lakini ziko fursa, opportunity ziko mbele ya macho yako. Mwenyezi Mungu amekupa neema, amekupa zipaji fulani. Suala ni kwamba jamii hii au mtu huyu waliziona zipaji zile, wakaziona fursa zile, wakafanya bidii, wakazitumia, wakaendelea. Hawa huku walikaa wakaimba kwamba sisi mpaka sasa hatujapata nafasi, hatujapewa nafasi ya kutosha, hakuna opportunity.
Na wakatengeneza sasa mambo hayaeleweki. Hapa ndio siri kubwa ya watu kuendelea na watu kudidimia. Niko katika umma unavyoendelea na unavodidimia, ni kuziona hizi fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Pili, neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu akatutaka tuzikumbuke kwa malengo ambayo sitaki kuyarudia. Ziko aina ngapi? Mbili. Kuna neema wanazuoni wanaziita ni an-ni'amul maddiya, ambao mimi nilipokuwa nazungumza neema, mifano yangu mingi na akili zenu nyingi zilikimbilia hapo. Neema za kimada, afya, mali, ukulima, mvua, ardhi, dhahabu, patroli, nini. Hizi zote ni neema madia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotutaka sisi tuzikumbuke hizi neema, hakukusudia neamul madia peke yake. Alikusudia na upande wa pili wanazoziita an-ni'amul ma'nawiyya, zitu ambazo kwamba ni za kimaana, za kiroho, si material. Moja katika neema hizi ni ile niliyoizungumza jana, akili. Akili aliyepewa kila mwanadamu ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu akili alionayo katika ubongo wake, katika kichwa chake, hiyo ni neema ya kwanza ambayo haifanani na neema nyingine yoyote. Ni wangapi katika sisi twaitumia neema hii? Ni wangapi katika sisi twaiona neema hii? Na ni wangapi katika sisi akili zao zimeenda likizo? Siku moja katika walimu wetu akitusomesha hauza alitupatia mfano mzuri sana, nataka kuuleta hapa. Alituambia hii akili ya mwanadamu aliyepewa na Mungu ni sawa na kiungo kingine chochote ulichonacho kwenye mwili wako. Kwa kadri unavyokifanyisha mazoezi na kukitumia, ndivyo kwa kadri kinavyokuwa na uwezo zaidi. Na kwa kadri unapokiacha na kutokitumia, ndivyo kwa kadri kinapokosa uwezo na utendakazi. Akatwambia, watazameni wale wanayoga, wameuzowezesha mwili wao, unaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyafanya. Si miujiza ile, ni mazoezi tu. Hata wewe waweza, bora ufuate tu ile nini mwongozo wao. Leo tu waweza kumkuta mtu ameendelea kufanya mazoezi mpaka ameweza kukileta kidole chake hiki kikagusa wapi? Hapa. Bao mimi mwisho wangu ni hapa. Kikazunguka kidole mpaka kikaja kikagusa hapa. Ni kukifanyisha nini? Mazoezi. Mpaka ikawa kwake ni jambo la kawaida kidole kile kuja kugusa hapa. Mwingine akaweza kuchukua miguu yake miwili mpaka akaipandisha nyuma ya nini? Ya kichwa chake. Ni nini? Ni mazoezi tu. Na akaendelea akapata shida mwanzo, shida shida, mpaka kisha kwake ikawa ni kitu cha nini? Cha kawaida. Kwa hivyo ikiwa mwili wenye mnyama na mifupa ambao haukubali kufanya nini? Kubend. Kwa ajili ya mazoezi umezoezeshwa mpaka umebend, itakuwaje akili? Usiseme fulani ana akili mimi sina akili. La, fulani anaitumia akili yake inapanuka, mimi akili yangu nimeiweka store, yafanya nini? Yafa. Akili ukiitumia yakuwa, akili ukiachilia yafanya nini? Yafifia. Neema ya kwanza aliyotupa Mwenyezi Mungu ni akili. Neema ya pili ambao katika hadithi akili inaitwa ni mtume, ha? Ni rasulun mina dakhil, ni mtume wa ndani. Neema ya pili Mwenyezi Mungu alotupa ya kiroho na ya kimaana ni kututumilizia sisi mitume wake, wakatuletea sharia na vitabu.
Na utakuta mara kadhaa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziita neema. Aya ya Ghadir yasemaje? Neema ya wilaya tunaweza kujiita vipi sisi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hivyo Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nubuwa, utume ni nini? Ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwilaya ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una akili, ni rasulu min ad-dakhil, una na anbiya na kutub za Mwenyezi Mungu na aima, hawa ni rusulu minal kharij. Na zote hizi ni neema zimeletwa kukujenga wewe kitu tulokiita jana thakafa, kujenga fikra katika akili zetu ikisaidiana na akili zetu. Na hapa ndipo tunapofika kwenye msingi muhimu sana wetu kama Imamia, kama madhhabi ya Imamia. Hakuna vita baina ya Uislamu na nini? Na akili. Hakuna vita. Dini imekuja kuungana na akili kumuongoza mwanadamu katika fikra ambazo zitamfanya aendelee katika maisha yake haya ya dunia. Na mahala popote pakiondoshwa akili hakuna dini. Na mahala popote pakiondoshwa dini hakuna nini? Hakuna akili. La dina liman la aqla la, wala aqla liman la dina la. Riwaya hii hadithi. Hana dini mtu asiyekuwa na akili, na hamna akili kwa mtu asiyekuwa na nini? Na dini. Vitu vatembea sawa. Na tatizo kubwa moja tulionalo ulimwenguni leo, na lilikuweko kabla ya leo, unapopata watu wana hamasa ya dini na wanapokwenda kwenye dini bila ya misingi ya akili, mazao yake inakuwa dini potofu. Dini potofu. Tizameni leo vijana tena, haswa nataka kuzungumza na vijana. Mmoja katika maulamai wakubwa wa Ahli Sunna ambao wako katika mrengo wa kisufi maarufu leo ulimwenguni, asili yake ni Muyaman, anaishia Imarati, maarufu hata huko East Africa huja sana kutembea. Al-Habib Ali Zainul Abidina Al-Jufri, maarufu anaitwa Al-Habib Al-Jufri. Na nafikiri mkiingia kwenye YouTube mkimtafuta mtazipata nini zake. Aulizwa swali, swali zuri sana hili linagusa mambo yetu na nitaka kuja kuunganisha kwenye akili na nini. Mmoja katika watu amuuliza kwamba kwa nini vijana wetu wa Kiislamu leo wamewekwa kwenye option mbili, khiari mbili. Tizameni picha mbili hizi. Ima muhuni, mvutaji bangi, mlevi, endelea mpaka mwisho, marasta, nywele hazieleweki, nguo hazieleweki akivaa, ima atague hii inayoitwa ustaarabu, au picha ya pili, ndevu mpaka matumboni, uso saa zote ana hasira, ukizungumza naye wewe utafikiri atakupiga ngumi sasa hivi, hazungumzi na watu, shida, mateso makubwa. Aambiwa sasa, ukitaka kufuata dini ni wapi? Example ni ipi? Ni hii. Ikiwa hufuati dini, example ya pili ni nipi? Ni hii. Yani wewe ima uishie katika mabaa na katika night clubs na mabeach na nini, ama uingie kwenye dini ikupokonye kila anasa ya kidunia, na wewe uwe makdhumun, kama umenyang'anywa mke saa zote kupiga salamu, salamu alaikum, wa alaikum salam, utakwenda vipi? Huu ni Uislamu gani? Tumepotea jamani, angaliani vizuri sana. Yani tumecreate kwamba wewe ukitakuwa Muislamu huelewani na kila jamaa yako, majirani wote washakuchoka. Umebadilika, umekuwa ni mtu, kwa lugha za kikwetu sisi husema mtu thaqili, mtu wa khumuli, mtu ambaye ukiingia barazani kila mtu anambia ah, shekhe akashakuja wewe, watatu tuondoke. Manake ukizungumza Arsenali matatizo, Ukitaka kuzungumza mambo ya anas, hata si haramu kwake itakuwa ni matatizo. Wewe saa zote ni itikafu, ni uradi, ni nini. Hii ni katika matatizo. Haya ndio matatizo ya Khawarij, Sheikh. Walivyomtesa Amirul Mu'minin, walikuwa mahufadhi wote. Wote walikuwa ukimwanzia aya yoyote anakusomea kinyume nyume. Khamsu salawat, salatu leili zote wanasali wao, wanahatimisha Qur'ani kila siku, lakini ni watu waliitafuta haki wakaikosa. Maneno maarufu ya Imam Ali asemaje? La taqtulu al-khawarija min ba'di, au la tuqatilu al-khawarija min ba'di, msiwapige khawarij baada yangu. Kwa nini? Awaambia falaysa man talaba al-batila fa asaba kaman talaba al-haqqa fa akhtaa. Sio sawa kati ya watu wawili, aliyeitaka batili akaipata na aliyoitaka haki akaikosa. Yani anakusudia Muawiya na Khawarij. Yani anakusudia kwamba Muawiya kutoka akianza harakati zake analenga nini? Batil, na akafika kwenye batil. Lakini Khawarij wao ndani ya nafsi yao wanatafuta nini? Haki. Lakini methodology, mfumo ambao unafuatwa kuwafikisha kwenye haki, unaotumiwa sharia zinazoletwa kwa Mungu zikaungana na akili zikamuongoza mwanadamu zikaweza kumuonesha haki safi ni ipi, walikosa hapo. Ndio wakaja wakahukumu kwamba Imam Ali ametoka kwenye dini, ni kafir, waliyadhu billah. Kama leo kwamba inil hukmu illa lillah. Nyinyi wa Tanzania si mnafuata katiba, na Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun fa ulaika humu dhalimun. Kwa hivyo nyinyi nyote madhalim, nyinyi nyote mafasik, nyinyi nyote makafir, na hamwezi kwenda hivi, mnaongozwa na katiba si ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na kila kafir anafaa afanye nini? Auawe. Khawariji wakatoka wakaenda wakamuua Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kwa msingi huu, akisahau kwamba sasa, angalia akili lao itakuja kidogo tu itamuonesha kanzu alovaa ni made in China, sahani anaochukua katika dawa zake na tablighi kuipikia ni made in wapi? Ndege anayopanda wakati anatoka kwenda kwa tablighi na gari analolipanda, yeye aona ila katiba tu ya bungeni na kile kiti. Lakini lao atakaa vizuri, ni ilikuwa ima aamue kugura katika hii ardhi, atafute mahali ende akaishi, au aamue kutembea uchi na asafiri kwa miguu, na chakula pia lazima aende akapande mwenyewe, kwa sababu vingi katika vyakula tunaouziwa sokoni vimepandwa na nani? Na makafiri. Ya, kadhia haiko hivi. Sasa Al-Allama aieleza kwa urefu hii, awahutubu vijana kwamba leo tuna haja ya kuunda option ya tatu, ndio ile tunaoitwa wasatia. Huku watoto wanapotea wameenda katika umagharibi, na huku wakitaka kupelekwa kwenye dini wanapelekwa mahala makosa. Lazima tuilete dini halisi. Tumwambie kijana leo miaka 20, 22, 25, wewe waweza kuwa Muislamu na ukawa ni kijana. Wewe unaweza kuwa ni shabiki wapenda mpira na ukawa wasali swala zako ngapi? 5. Wewe waweza kuenda kulingana na mitindo ya kimaisha ukavaa kila wakati una mavazi yake, lakini pia unalinda na heshima za nini? Za Kiislamu. Kwa utaweza kumuona Muislamu msafi, amevaa vizuri, you reflect akhlaqi za Kiislamu, tabasum, uso wa kuvutia, ukizungumza naye akufurahisha, ukimpigia salamu akujibu na huku yuwacheka, sio makudhum, sio hasira, sio nini. Na yoyote anaingia kwenye dini akawa na hasira, ana tatizo la kisaikolojia. Tatizo lenyewe la kisaikolojia ni kwamba kuna matatizo katika uhusiano wake na Mungu. Yeye ameona uhusiano wake na Mungu umemkosesha raha za dunia, kwa hivyo wale wenye raha yeye automatic anawachukia, kwa sababu yeye aona Yeye pia naye leo alikuwa aende night club, lakini Mungu amemwambia asiende. Na yeye leo pia alikuwa aweko, kwa jana alikuwa ni Simba na Yanga, sio? Na yeye jana alikuwa aweko pia katika uwanja, lakini aona dini imemkataza. Sasa amekatazwa, amekatazwa mpaka ameunda katika nafsi yake unaitwa uqda nafsia. Achukia kila kile kitu na mwenye yule kitu. La, amefahamu makosa Uislamu. Wewe kiwa ulimpenda Mungu ukamfuata Mungu, uliyaona ya Mungu ni mazuri, haya ni nini? Ni mabaya. Kwa hivyo ikiwa uliyaona haya ni mabaya, hufai kukasirika wakati ukiyakosa. Wataka uwahuzunikie wale wale wanayoyafanya, utawaokoa vipi? Sijui tuelewana vizuri sana. Psychological. Unapojiona mtu, hata sisi tujirudie katika tabligh, ukimwona mwenzako yuwaiba, mwenzako yuwazini, jiangalie hasira zako unazomkasirikia. Wamkasirikia kwa ajili ya kumwokoa ama wamkasirikia kwamba wewe hujapata kuyafanya yale mambo? Ikiwa wewe hasira zako ni kwamba zile ni nafasi wewe unzikosa, rudia uhusiano wako na Mungu, una matatizo. Hujaelewa filosofi ya kihakika wewe. Mfano leo unayempenda ukamuona anaelekea mahali kuna moto ama kuna shimo, utafanyaje? Utakimbia kwenda kumshika na kwa huruma na kumnasihi na kuzungumza naye. Lakini wewe ukimwona aenda kwenye shimo, wewe wakasirika, wewe wamsaidia nini sasa wewe ukikasirika? Akili, ndugu zangu, neema ya Mwenyezi Mungu aliyotupatia ya kwanza ni akili, na neema nyingine ni alipotuletea mitume na sheria na vitabu. Na ndio tusomeni hizi aya mara moja kwa haraka. Katika Ali Imran Mwenyezi Mungu atuambia, walaqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Angalia Mwenyezi Mungu akianza aya ametumia neno man, na neno man ni kukuneemesha, ni kukufanyia mambo ambayo anastahiki uyaone. Asema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, amewapa neema nyingi gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipowaletea mtumi anayetokamana na wao wenyewe. Zote hizi ni neema. Yatlu alaihim ayatihi, awasomea aya za Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, na anawatakasa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, anawafundisha kitabu na hikma. Na hata huko nyuma kama walikuwa wabaya, hizi neema wakizitumia zitakuja kuwabadilisha. Suratul Baqara 231, Mwenyezi Mungu atuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma. Ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Katika neema za Mwenyezi Mungu ni zipi? Wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma, na kile kitabu alichowateremshia na hikma aliyowateremshia ni katika neema ya Mwenyezi Mungu. Ndipo pale katika Suratul A'raf, namaliza kipande hiki, aya ya 43, tunaposema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunazishukuru hizi neema. Suala la tatu. Kwa hivyo kuna neema za kimada, kuna na neema za kimaana, za kiroho. Neema za kimada ziko wazi kwetu, zinatoka wapi? Leo mfano, ukitaka wewe kuwa na pesa, kuna resources zake za pesa, kuna njia zake za kutafutia pesa. Nenda kafanye biashara, nenda nini. Ukitaka wewe kuwa kadhaa, kujenga nyumba, kuna resource, utakwenda kutafuta simiti, majiwe, itakuletea nini? Nyumba. Lakini suala liliyoko ni hili, ni nini kinachotuletea sisi au mahia masadiru tharwa almanawiya, ni zipi resource masadiri ambazo zitatupa sisi hizi neema za kiroho?
Ni hizi baramiji za Kiislamu. Mfano, ukiingia mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ni masdar, ni kipindi cha sisi kwenda kujikusanyia neema za kiroho, ni fursa za kwenda kukusanya neema za kiroho. Tukiingia kwenye ibada ya sala, tunakwenda kutafuta neema za kiroho, kujijenga. Ukiingia Muharram, Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in ni moja katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna umma uliopata neema kama hii. Hakuna. Na ndipo pale kwenye Ayatul Ikmal akatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Neema gani iliyotimizwa siku ile? Wilayatu Amiril Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Naam, naam. Al-Imam al-Hussein alipata shida. Ukitazama kwa mtazamo huu, Al-Imam al-Hussein aliuliwa, damu yake ilimwagwa, aliteswa yeye, watu wake wa nyumbani, masahaba zake, lakini alifanya yale kubadilika yeye kuwa ni neema kwetu sisi, kwa ni neema. Kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam twaona katika sera yake alikubali mateso, alikubali kuadhibiwa, alikubali kupigwa, alikubali kupoteza watu wakubwa wakubwa katika familia yake na masahaba zake, wakenda katika Badri, wakenda katika Uhud, wakenda katika Khandaq, mpaka kupatikana Fathi Makkah. Lakini mateso yale ukiyatazama kwa mtazamo mpana, utakuta kuyaona baada yake yalibadilika yakawa ni neema kwa umma huu, tukijua kuyaregelea, kuyasoma na tukijua kuyatumia katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wangu, hizi siku za Muharram ni katika zile fursa ambazo zajirudia kila mwaka, kama vile mwezi wa Ramadhani ni fursa, kama vile ibada ya haji mtu akienda ni fursa. Vipi sisi wafuasi wa Ahlul Bait katika siku kama hizi tutazitumia fursa kama hii, au tutazitumia fursa kama hizi kwa min ajili ya kujenga maisha yetu ya duniani na ya akhera? Na itakuwa ni jambo la kusikitisha sana itupitie Muharram kwa ayami zake zote, tukusanyike, tuzungumze, tufanye yote tunayoyafanya, na iondoke Muharram na sisi tuko pale pale, hatukunyanyua hata hatua moja katika maisha yetu. Itakuwa ni jambo la kusikitisha sana. Na ndipo pale ninaposema itakuwa ni sisi tumepata fursa hatukuzitumia. Al-Imamu Ruhullahi Al-Khumeini rahmatullahi ta'ala alayhi alipozungumza yale maneno aliyozungumza ambayo makhatibu wengi tunayataja kwenye mimbar, ilikuwa haropokwi. Anazungumza kupitia tajruba na kupitia experience aliyoishi. Akafika wakati akasema, kullu ma ladaina fahuwa min Ashura, kila mnachotuona tuko nacho leo Irani, katika kila upande, katika kujijenga kiroho, katika kujijenga kielimu, katika kujijenga kimaendeleo, katika umoja wetu, katika endelea mpaka mwisho, mpaka leo imekuwa ni nchi katika ulimwengu yapigiwa hisabu, yapigiwa hisabu. Ni kipi kilichowafikisha pale? Asema ni jinsi tulivyojua kuzitumia hizi siku za Muharram na hizi majalisi za Ashura. Katika mimbari za al-Imam al-Hussein ndio kuliweza kulelewa watu wale, Na ndio kuliweza kupatikana matunda yale. Na ndio mwisho akasema kullu ma ladaina fahuwa min Ashura. Iangalieni vizuri ibara, kullu ma ladaina, kullu, kila tulicho nacho, kila munachokiona tuko nacho sisi, fahuwa min Ashura, kinatoka hapa kwenye Ashura. Sio tu majalisi za Muharram na majalisi za Ashura ndiyo chombo kilichoubakisha Ushia katika ulimwengu mbele ya mawimbi yote ya karne 14. Mbele ya mawimbi yote ya karne 14. Leo ukirudia historia ya nyuma, kwa historia ngumu. Anavyosema As-Sayyid Hashim Maarufu Al-Hasani katika baadhi ya vitabu vyake, asema sisi tumeteswa sana, na shida kubwa ni kwamba historia ilibahatika tukawa ni upinzani. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dhehebu hili lilikuwa likihesabiwa ni nini? Ni upinzani. Sawa wakati wa khilafa, sawa wakati wa hukumu ya Bani Umayya, sawa wakati wa hukumu ya Abbasiyin, mpaka kuja kwa Uthmaniyin. Na kila mtawala aliyekuja alikuwa akiutizama Ushia ni tishio kwake, badala ya kuutizama Ushia ni usaidizi kwake. Na hapa mimi napenda sana kufafanua hii nukta kwa ulimwengu wa leo. Na hapa sisi twataka sana tumsome Amir al-Mu'minin, na wasiokuwa sisi pia wamsome sana Amir al-Mu'minin. Pamoja na kwamba tulikuwa ni wapinzani wakati wa ukhalifa wa khalifa wa kwanza, wakati walipokuwa wakiendesha ukhalifa wa kwanza, wa pili, wote walikuwa wakimuhitaji nani? Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Na hakuwa mkaidi hata mara moja kukataa kuwapa usaidizi wanaotaka. Hakuwa mkaidi. Wala haimaanishi kutoa usaidizi ule yeye ni kukubali maadili ya utawala yaliyoko. La, anataka kuonesha kwamba tunaweza kukhtalifiana katika maadili ya uongozi, tunaweza kukhtalifiana katika mitazamo ya uongozi, lakini tunaweza tukiwa ni upinzani na tukasaidiana katika kujenga taifa. Haya ni mafundisho yatakayosomwa kwa upande wetu. Kwa hivyo wao hawakumuona ni tishio, bali wakimtaka. Mpaka kuna maneno maarufu Khalifa wa pili Umar bin al-Khattab asema vipi? Laula aliyun la halaka Umar, laula aliyun la halaka Umar, lau si Ali Umar angeangamia. Leo katika ulimwengu tuna haja majlisi za Ashura ziwatengeneze atbai, wafuasi wa Ahlul Bait, wawe ni fikra wanaweza kuchangia popote walipo. Na hivi ndivyo walivyokuwa maimamu. Maimamu waliishi wote 12 na mpaka ghaiba, wote wakiwa hawako kwenye utawala, lakini walitoa mchango wao kwenye tawala zote zilizokuja. Wakatoa mchango wa kielimu, wakatoa mchango wa dua, wakatoa mchango wa malezi, wakatoa mpaka mchango wa kisiasa. Mpaka wa kisiasa. Katika baadhi ya mambo wakienda wakimshauri, wakitatizwa na mambo ya kisiasa, wakienda wakimuuliza Amirul Mu'minin, na Imam Ali akiwapa mwongozo. Hili ndio dauri lake. Na ndio namaliza na maneno ya mmoja ameandika kitabu, na nafikiri ni Sayyid Hadi, Sayyid Hadi al-Mudarrisi, akisema kwamba mashia wana jukumu kubwa, risalatuhum fil alam huwa inqadhul alam, ni kuokoa ulimwengu. Kuokoa ulimwengu sio kwamba sisi tutatoka na silaha tuenda kupigana kuokoa ulimwengu. Ulimwengu unahitaji fikra ya Ahlul Bait, mwongozo wa Ahlul Bait ambao utaleta Uislamu halisi kwa maadili yake na utaweza kutunyanyua. Ndugu zangu, akili niliyoizungumza jana na neema nilizozizungumza leo ndio nataka kesho nianze ni mambo gani yaliyowanyanyua Waislamu.
Walitumia vipi vitu hivi viwili wakainuka, na ilikuwaje baadaye wakaja wakaanguka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki na uhai, haya tutaendelea nayo katika majlisi yetu ya kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.